Nikatupia wapi? Nikatupia nani? Mbwa. Tafakari, hayo yalikuwa ni majibu sahihi? Yalikuwa ni majibu sahihi? Lakini kitu cha kujifunza kwa huyu mama, alisimama akijua kwamba Yesu anamtambua Yesu, alijua Yesu ni Bwana, alijua Yesu ni Bwana mwana wa Daudi, alijua ni Masihi, alijua ni mfalme. Kwa vyovyote atajibu maombi yangu. Yesu akajibu. Yesu akamwambia kwamba siwezi kuchukua chakula cha watoto nikamtupia mbwa. Kitu cha kizuri, yule mama hakustahili, alijitambua, alifahamu. Unafahamu, wakati mwingine tunapoomba, wakati mwingine tunajipa haki. Unajua Mungu, mimi nafunga kama yule Mfarisayo. Unajua mimi Mungu nasaidia sana kujenga kanisa. Unajua Mungu, mimi nafanya maefoti sana na makambi sijawahi kukosa. Naomba Mungu nibariki, biashara zangu Mungu zifanikishe. Tunajipa haki sisi wenyewe. Lakini huyu mama alitambua hana haki, hastahili. Hastahili. Hata Yesu alipokuwa anamwambia kwamba siwezi kuchukua chakula cha watoto nikatupia mbwa, hakukasirika, maana alitambua kwamba hastahili. Haruhusiwi kwamba mwanamke kukaa pale. Pili, yeye ni pagani ambaye yeye hawachangamani na Wayahudi. Kwa hiyo alitambua kwamba sistahili. Washiriki wenzangu, kwa imani unapotambua kwamba sisitahili, ni kwa neema tu, ni Mungu tu amenibariki, ni Mungu tu ameniruzuku kufanya haya, kutenda haya. Unaomba kwa unyenyekevu, haujisikii kwamba unastahili, haujisikii kwamba unafaa mahali fulani kufanya kitu fulani. Yesu akajibu ombi la mwanamke mara moja. Yesu akajibu ombi la mwanamke mara moja, maana aliona imani ya yule mama. Aliona imani ya yule mama alivyokuwa anamwamini Yesu. Alimwamini kwamba sitaenda mahali popote popote pale, mimi ni ya Yesu peke yangu. Chochote kitakachofanyika niko tayari. Mtoto wangu apone ni sawa, mtoto wangu asipone ni sawa. Je, mara ngapi tumeomba tusipopata majibu sahihi tunaona kwamba Mungu hajatujibu. Kumbe inawezekana ndio jibu sahihi, si tunafikiri kwamba sio sahihi. Huyu mwanamke alisimama akajua kwamba lolote lile litakalotokea kwa Yesu ni jibu sahihi. Kwa kuangalia Yesu, kwa kuangalia imani ya yule mama, alitambua kwamba huyu mama ana imani iliyo thabiti, ambayo haitikisiki, ambayo haiyumbishwi na kitu chochote. Ni mara ngapi tumepata vikwazo? Ni vikwazo vingapi tunaweka makanisani mwetu kuwazuia watu wasiingie? Inawezekana kwa sababu ya kabila, inawezekana kwa sababu ya jinsia, inawezekana kwa sababu ya umri, inawezekana kwa sababu ya utajiri, inawezekana kwa sababu ya elimu, inawezekana kwa sababu ya afya. Ni vikwazo ambavyo tunaviweka kanisani watu wasiingie, kama wale Mafarisayo na wanafunzi wa Yesu wanaweka vikwazo, wanafikiri kwamba ufalme wa mbinguni ni wao tu, ni wa Wayahudi tu, mataifa hawatakiwi. Lakini mara nyingi wakati mwingine tunaweka vikwazo makanisani kwa sababu ya jinsia, kwa sababu ya ukabila. Sio kabila langu, sio jinsia yangu, sio jinsia ya kike, sio jinsia ya kiume, umri, huyu ni mtoto, mimi ni mzee. Inawezekana utajiri, huyu maskini, huyu ni tajiri. Tunaweka vikwazo kwa watu wa Mungu, wanashindwa kuja kanisani. Tuombe Mungu wetu atusaidie. Tujue kwamba kanisa ni la Mungu. Tusiweke vikwazo kuzuia watu wasiingie kanisani. Turuhusu watu wote waingie, maana Yesu ni wa kila mtu. Yesu sio wetu tu, Yesu ni wa kila mtu. Hili lilikuwa fundisho kwa wanafunzi. Kumbe Yesu anafanya vyote hivyo Mnakumbuka kwamba alikuwa anatembea na wakina nani? Alikuwa anatembea na wanafunzi wake wote ni Wayahudi. Hakuna mpagani, hakuna mataifa na Mafarisayo. Kwa hiyo hayo ndio walikuwa wanayafanya kwa watu wengine. Kwa hiyo Yesu akanyamaza kuwachukulia jinsi wao wanavyokuwa, wanavyoilichukulia. Kwanza wao hawakushutuka, waliona ni kitu cha kawaida, kwa sababu huyu ni mataifa, kwa nini aje kwetu? Kwa hiyo waliona ni kitu cha kawaida kabisa. Yesu kutomjibu na kumponya mtoto wake ni hakika. Kwa hiyo Yesu alifanya haya kwa makusudi ya fundisho la Wayahudi na wanafunzi wake, kwamba wokovu ni wa kila mtu, sio Wayahudi tu. Imani haikatishi tamaa. Imani inashikilia. Labda siwezi kuomba kwa sababu simtambui Baba yetu aliye juu mbinguni. Ndio maana hanijibu. Ndio maana hanipatii yale ninayomuomba. Lakini yule mwanamke alisema, nipe makombo ya rehema zako. Hata makombo, mbwa wanakula makombo yanayoanguka mezani pa bwana zao. Kwa hiyo yule mwanamke hakuwa na haki ya kupata chakula, lakini alikuwa na haki au alikuwa naomba makombo ya rehema na neema ya Yesu. Anaomba yale makombo, chakula watoto wale, lakini mimi naomba makombo yanayoanguka mezani, mifupa, miba na vitu vingine na chakula kinachoanguka, viumbwa vinaokota. Yule mwanamke alijilinganisha katika lugha ya Kigiriki, anasema kwamba Yesu aliposema kwamba mbwa, tena sio mbwa mkubwa, ni kale ka mbwa koko, vile vidogo kabisa, vile ambavyo havina thamani, ndivyo alivyolinganisha na yule mama. Kwa hiyo Yesu alitaka kufundisha, alitaka kutoa fundisho kwa wanafunzi wake na kutaka kuonyesha imani kwa yule mama kwamba huyu mama ana imani iliyosimama, ambayo haikatishi tamaa, ambayo haiteteleki. Alishikilia imani. Tumwijie mimi niko mtawala mkuu wa ulimwengu. Hakuna kilicho kigumu mbele yake. Anahitaji tu tuombe na kuwa na imani. Hatimaye Yesu alijibu kwa yule mwanamke, imani yako ni kubwa. Ombi lake likatimizwa. Bwana alitimiza imani yake. Yesu alitimiza ombi lake. Katika kisa kingine cha Luka 7 fungu la 13 mpaka 7, tunaona viongozi wa Kiyahudi wakimuomba Yesu aweze kuponya mtumishi wa afisa mmoja. Kwa nini? Alikuwa anastahili. Unaona Mafarisayo wao wanajua kwamba huyu anastahili na huyu hastahili. Huyu afisa wa jeshi alikuwa na mtumishi anaumwa. Kwa hiyo akawaambia, alipowaambia viongozi wakaenda kumwambia Yesu, Yesu, tunaomba huyu anakuja kuomba, mtumishi wake anaumwa, tunaomba uweze kumponya. Lakini yule mtumishi akasema kwamba Mafarisayo akaanza kumwambia Yesu, unajua Yesu, huyu mtu anastahili kwa sababu anapenda taifa letu. Pili, alitujengea kanisa au sinagogi. Tatu, ni mtu mwema sana, anatusaidia sana. Lakini Yesu aliwaambia kwamba na huyu mtu si kwa sababu anastahili, lakini imani yake imemponya mtumishi wake. Kuna kisa kingine pia ambacho kuna mtu ambaye alikuja kuomba msaada kuponya mtumishi wake. Akasema kwamba mimi sistahili hata kuja chini ya dari langu. Naomba Yesu atume neno tu, maana sistahili Yesu kuingia ndani ya nyumba yangu. Na kwa sababu alikuwa na imani, yule mtu mtumishi wake alipona. Bwana anasubiri maombi yetu kwa imani ambayo hayakati tamaa, ambayo hayana vizuizi vyovyote, ambayo hayaangalii dharau, Vizuizi chochote ambacho kinajitokeza mbele yake, lakini anakaza kudai rehema za Mungu na imani ambayo haikatishi tamaa licha ya vikwazo vyote vitakavyojitokeza. Leo Bwana anasubiri maombi yetu kwa imani. Kila mtu anapokuja mbele yake kwa imani na akijua kwamba ana imani ambayo haiteteleki kwa jibu lolote lile, apone au asipone, apate au asipate, huyo ndiyo Mungu anayemwangalia na huyo ndiye anayemsikiliza. Basi katika Waibrania 4 fungu la 16, Waibrania 4 fungu la 16 linasema hivi: basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Asubuhi ya leo Yesu anatuomba tuweze kukaribia kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na tupate neema ambayo itatusaidia wakati wa mahitaji. Ni wangapi ambao watadumu kwa imani na maombi kukaribia mbele za Yesu wakiomba, haijalishi ni mambo gani yametokea, haijalishi ni dharau gani wamepata, haijalishi kukatishwa tamaa gani kumetokea, lakini yeye anakuja kwa Yesu, anamuomba Yesu amsaidie, anamuomba Yesu amrehemu, anamuomba Yesu amshike mkono kwa yale ambayo ni mazito kwake, ambayo hawezi kuyafanya. Ambao watatamani kuwa kama yule mama aliyesimama kwa ujasiri, akaomba rehema za Yesu, akaomba neema ya Yesu, akaomba hata makombo yale ambayo yanaanguka chini ya meza ya Bwana wake. Ni wangapi ambao wanakuja mbele za Yesu kwa ujasiri kama huo, waweze kusimama? Mchungaji atuombee kwamba Yesu hatustahili hata kuja kufika hapa kanisani tu, tumekuja kwa neema, hatustahili kitu chochote. Tunaomba neema kutoka kwako, tunaomba uwepo wako utawala akili zetu, tunaomba utusaidie, hatustahili kabisa. Mahali tulikotoka kila mtu anapafahamu, lakini kwa neema tu Yesu anatufanya tunastahili, tunasimama, tunaimba, tunaomba, tunatoa sadaka. Sio kwamba tunamnunua Yesu atufanyie yale tunayotaka kufanya, lakini ni kwa sababu tu ya imani na maombi. Karibu mchungaji. Tuombe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu wetu uliye juu, tunajua kwamba hatustahili chochote, lakini Mungu umetuwezesha kufika hapa. Tunaomba utusamehe dhambi zetu, tunaomba utupokee jinsi tulivyo, tunaomba utusafishe. Mungu wetu, tuweze kusimama imara kama yule mama alivyosimama. Hakuogopa kitu chochote, aliamini kwamba wewe ndio mponyaji, wewe ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine wala hatapata msaada mahali popote. Tunaomba Mungu, mchana wa leo tunakuja mbele zako tukijikabidhi mikononi mwako. Tunaomba utusaidie, utufanye tuweze kuwa watoto wako tunaostahili. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiamini kwamba Mungu tayari umeshatusamehe dhambi zetu, tayari umefuta makosa yetu, tayari umeandika majina yetu katika kitabu chako cha uzima. Siku utakapokuja tuweze kuwa pamoja nawe. Tunaomba kwa jina la Yesu, amen.